السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقرة أعيننا محمد عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وإذ تقول للذين أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. إخوة الأماجد, mwendelezo wa darsa zetu hizi ni kuwaeleza wale maswahaba wa mwanzo waliomkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni kila Alhamisi ni darsa baada ya dhuhuri. Ni maana ya kwamba imepita Khamisi tatu ambao tumeweza kuafikiwa kuwaeleza maswahaba watatu ambao waliomkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotangaza Uislamu mwanzo mwanzo, akiwa wa kwanza ni Sayyidina Abubakar, akiwa wa pili ni Sayyidatuna Khadija, na watatu ambao tuliomueleza ni Sayyiduna Bilal ibn Rabah. Leo tumueleza sahaba wanne, ni watano, lakini tutabidi tuwaeleze wanne kulingamana na wiki ni nne au siku ni nne katika mwezi wa Ramadhani wote. Tutamweleza Zaid ibn Haritha ambaye yeye maisha yake yote alikuwa chini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kutumilizwa na baada ya kutumilizwa. Zaid ibn Haritha katika kumbukumbu yake ambayo tarikhi inatueleza ni kwamba alizaliwa kabla ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisab'ati wa arba'ina, kwa miaka 47. Kauli nyingine inaeleza alizaliwa kabla ya hijra Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi 43 sana, kwa miaka 43, bimaana kabla mtumi hajatoka Maka kwenda Madina kwa miaka 43 ndio kuzaliwa kwa Zaidi. Zaidi alikuwa ni mtumwa. Zaid alikuwa ni mtumwa. Alikuwa ni mtumwa kwa njia gani? Kwanza, Zaid alikuwa chini ya mamake yeye mwenyewe. Kwanza aitwa Zaidun, nasaba yake Zaidun ibn Haritha ibn Sharahil ibn Ka'b. Zaidun ibn Haritha ibn Sharahil ibn Ka'b. Mamake aitwa Su'da bintu Tha'laba ibn Amir ibn Aflat ibn Bani Ma'nin min Tayyin. Mamake aitwa Su'da ambaye kabila lake ni Toi, atoka Toi, alikuwa amemzaa hunu Zaidi kabla ya kuzaa kutumilizwa kwenda hijra Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 43. Ilipitia njia gani mpaka Zaidi kuwa ni mtumwa? Ni njia gani iliyosababisha Zaid ibn Haritha kuwa chini ya utumwa? Mamake kama kumbukumbu inavyotueleza ni taaradha Zaidun lilasri wa huwa ghulamun saghirun haythu ikhtatafathu khaylu bani alqain min jisrin qabla alislam. Zaid aliweza kuingia katika mikono ya utumwa au ya mateka hali ya kuwa yeye ni kitoto kidogo. Wakati alipochukuliwa, alipotekwa nyara na msafara wa Bani Qain katika sehemu inaitwa Jisri, kabla ya kusilimu Zaid ibn Haritha, bimaana alipokuwa mdogo mamake alitoka na yeye kwenda kuzuru jamaa zake Ibn Ma'nin, watu wa familia ya mamake, hali ya kuwa walipofika njiani wakavamiwa na hili kabila Bani Qainin, wakamchukua mateka Zaid ibn Haritha kabla ya Uislamu haujakuja, bimaana kabla ya mtume hajakuja kueleza dini ya Uislamu. Hakim au Hakim alimnunua Zaid ibn Haritha alipoletwa katika soko ya Ukadh kuuzwa. Hakim akamnunua. Baada ya kumnunua, Hakim ibn Hizama alimnunua. Baada ya kumnunua akampelekea ammati yake Khadija binti Khuwailid, Khadija binti Khuwailid, kwamba hii ni zawadi yako, hii ni zawadi yako. Sasa hapa ndipo Zaidi akapatana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kwamba amechukuliwa mateka akiwa mdogo na kabila la Banu Qain kumchukua na kwenda kumuuza katika soko ya Ukadh na kununuliwa na Hakim ibn Hizam. Hakim akachukua kama ni zawadi ya Zaid kumpeleka kwa Mama Khadija, akimwambia Mama Khadija kwamba hii ni zawadi yako yatoka kwangu, kwa sababu zamani soko la watumwa lilikuwapo kabla ya jahilia, watu wakinunuliwa, wakiuzwa, na ni kumbukumbu ambazo kwamba twazisoma. Baada ya kwamba Mtume amemuoa Sayyidatuna Khadija, ndiyo Sayyidatuna Khadija na yeye akachukua kama zawadi kumpatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Zaidi akawa ni hidaya yatoka kwa Khadija kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kumbukumbu ambazo kwamba tutakuja kuzieleza. Sasa basi, ilipofika wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kueleza Uislamu, ikawa mmoja ambaye kwamba ni kumweleza Uislamu ni Zaid, mmoja ambaye kwamba wa karibu na yeye aelezwe Uislamu ni Zaid ibn Haritha. Akawa amwambia Zaid, mimi nimetumilizwa kwamba nilingania ya kwamba hakuna dini ya haki isipokuwa ni Uislamu, na kulingania wewe uwe ni Muislamu. Zaid ibn Haritha hakugeuka wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amlingania dini ya Uislamu, akawa ni moja kwa moja aukubali utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini asikubali utume wa Bwana Mtume Muhammad? Kwa nini? Wakati ule ule Mtume alipomwambia ya kwamba yeye ametumilizwa ya kwamba ni mtumi Aulingania Uislamu na kupinga dini zote ambazo kwamba zipo zisizokuwa za Kiislamu. Zaid ibn Harith pale pale hakuwa ni mwenye kurad fi'li nabii sallallahu alayhi wasallam, kukataa tendo la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumlingania ule Uislamu. Akaamini saa ile ile ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyeweza kumlingania, hakupinga wala hakuwa na taraddud, kwa sababu masala ya ulinganizi, unapomlingania mtu ni mpaka mwenyewe iwe fahamu yake itakubaliana na lile ambalo kwamba umlingania. Ndio utapata watu wengi wanapolinganiwa Uislamu bado hawajajua Uislamu, hukuambia nipe mula, nipe nini muhla, niende nikaangalia Uislamu ni nini, aende akausome Uislamu ni nini, ili afahamu ya kwamba hii ni dini ambayo mimi ninayotakiwa kuingia ndani yake au kuifuata ni dini ya haki, ni dini ya haki yakubalika, mimi niifuate. Ndio kaida ambayo kwamba inayotembea kwa ulimwengu ambao kwamba tulionao, kwa sababu ni lazima ujue kile unachokwenda kukifuata ni kitu gani. Lakini Zaid ibn Harith alipolinganiwa Uislamu, wakati ule ule Mtume kumlingania akakubali moja kwa moja, moja kwa moja, bila ya kuwa na taraddud, bila nama kwamba wacha niangalie kisha ndio nije. La, alikubali kumkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ni nini? Zaid ibn Harith akubali Uislamu wakati ule ule. Tumeeleza ya kwamba Sayyidatuna Khadija alimpatia hiba zaidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni maana ya kwamba Zaidi kila wakati alikuwa na Mtume chini yake. Mtume anapokwenda yuko na Zaidi, Mtume anapokaa yuko na Zaidi. Zaidi yuwasikia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Zaidi yuwamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ile shakhsia ya Bwana Mtume Muhammad imemuathiri. Shakhsia ile hali ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionayo imemuathiri zaidi. Mtume hasemi urongo, Mtume muadilifu, Mtume mzuri, Mtume muaminifu. Kila sifa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameibeba, na kila sifa Zaid ibn Harith aiona kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, Zaidi alipoambiwa ya kwamba mtume ni Muislamu na Bwana Mtume Muhammad ni mtume, ametumilizwa ni mtume na amekuja kulingania Uislamu, akawa hakuna njia nyingine ya kukataa Zaidi kwa hali ambayo aliyokuwa anamuonea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali gani? Kwa sababu mtume ameepukana na fawahish, mtume amekalia mbali na maasi, mtume katika tena fatra ya ubarobaro wake, fatra ya ubarobaro bimaana marhala ya ubarobaro, kwa sababu marhala ya ubarobaro toka zamani na mpaka leo huwa ni magumu kwa mwanadamu. Sasa zaidi miaka 20 ambayo mtume alipopewa hiba yake, na miaka 20 ndio marhala ya ubarobaro mpaka miaka 40, na kuangalia wale mabarobaro walioko katika hadhiri yake na asri yake, ni kwamba kila mmoja afanya maovu, kwa sababu marhala haya ndio marhala mabaya. Mpaka Mtume Muhammad akatuambia yeye mwenyewe, ashabab shu'batun min aljunun, kwamba barobaro ni pote katika uandazimu, hufanya mambo ambayo kwamba yasiyostahiki kufanywa, ni mambo ambayo kwamba hata mwenyewe ukiwa mzee ukifikiria kile ambacho kwamba ulichofanya katika ubarobaro wako, ukikaa ukijichekea au ukirudi ukisema nini nilifanya wakati ule. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuonyesha barobaro wakati atakapofanya mema atakuwa katika hali njema siku ya Kiyama. Akasema washabun nashaa fi ibadatillah, barobaro ambayo kwamba Atakayekuwa anafanya ibada kwa ajili ya Allah, ameinukia katika malezi ya kumjua Allah, huyo atakuwa kwenye kivulivuli siku ya Kiyama, kwa sababu ni vigumu ambapo barobaro kuinukia kufanya nini? Ibada. Leo sisi tuambiana kila barobaro kwamba haya ni marhala ya barobaro. Ukifanya maovu, mtu kuuliza wewe barobaro wako walifanya maovu, ukisema kufanya, ambia wewe mrongo wewe, kwa sababu marhala ya barobaro ni marhala ya kupeleka mbio mbio. Kila mtu utasikia watu kwamba huo ni ubarobaro, huo ni kadhaa, huo ni kadhaa, kwa sababu tunajua ule ubarobaro kazi yake ni kumpoteza yule barobaro, kazi yake ni kumpoteza yule barobaro. Na ndio maana walipoingia katika ibada mabarobaro wakasifiwa na Al-Qur'anul Karim, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Ikawa katika Qur'anul Karim kwingi wanatajwa mabarobaro kuliko wazee, kwa sababu ni marhala ambayo lau utaingia kushikamana nao na ibada, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anakupa utukufu duniani, kukutaja kwa wema, na akhera anakwenda kukuweka katika yawma la dhillan illa dhilluhu. Sasa Zaid ibn Harith kuona yale marhala ya ubarobaro wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameepukana na fawahish, ameepukana na maasi, hasemi urongo, ni muaminifu, ni muadilifu. Sasa Bwana Mtume alipomwambia kufika miaka 40 baada ya kwamba ametumilizwa, yeye ni mtumi, amekuja kulingania Uislamu, amekuja kuzipiga vita dini ambazo kwamba zisiokuwa za Kiislamu, mambo ambayo kwamba mila zisiokuwa za Kiislamu. Zaidi akawa hana lengine ila ni kumkubali Bwana Mtume Muhammad moja kwa moja, moja kwa moja, akisema ya kwamba ikiwa huyu bwana ni mtu ataka sayada ama ataka ukubwa. Jamaa wamuuliza vipi? Labda ni ukubwa kama vile walivyokuwa wakidai wale Makureish, kimwambia Bwana Mtume Muhammad, kama utaka ukubwa tuambie, hatutaamua jambo mpaka na upitishe wewe. Zaidi akijibu na kujijibia kwa moyo wake, ikiwa huyu bwana ni kutaka sayada au kutaka ukubwa, angefuata njia za kumpelekea kwenye nini? Ukubwa. Na kuna njia nyingi sana, kama leo ambao tunaona masala yaliyotuelekea mbele ya election, kura, utaona kila mmoja hunda chama chake. Sababu kubwa ni kila mmoja ataka nini? Ataka ukubwa. Anapoingia kwenye serikali, kila mmoja huandaliwa ile nafasi yake kupitia kile chama ambacho kwamba alichokiunda na kuungamana na muungano kadhaa. Sasa kuna njia nyingi ambazo kwamba za kutafutia sayada ule ukubwa. Sasa Zaidi asema ya kwamba ikiwa huyu bwana ni kwamba yeye hasemi urongo, yeye hazui, yeye hafanyi chochote, sasa anayoyasema ni ya ukweli, hawezi kumzulia Mungu. Ikiwa yeye baina mimi na yeye hawezi sema urongo, atamzulia Mungu? Na ikiwa ni mtu ambaye kwamba anataka sayada au ataka ukubwa, basi angefuata njia ambayo kwamba ya kumpelekea aupate ule ukubwa. Lakini huyu si mkubwa, huyu hatafuti ukubwa. Huyu aliyokuja kueleza ni maneno ambayo kwamba yenye uhakika na ni maneno ambayo kwamba yanaokubalika ya ukweli. Ndio Zaidi moja kwa moja akamkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtumi, na yeye akawa ni wa kwanza katika wale waliomkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada wengine kuambia baada ya Sayyidatuna Khadija, wengine kuambia na baada ya Sayyidina Ali, na yeye akawa ni watatu. Wengine kuambia hata Abu Bakar pia alikuwa ni wa mwisho baada yake Zaidi, akaingia Abu Bakar, kisha wengine kuambia la, Abu Bakar ni kabla ya nani? Ya Zaid ibn Harith. Almuhimu ikawa Uislamu wake Zaid bin Harith kumkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulipitia kwa njia hiyo. Ikakaa wakati baada ya kwamba Zaidi amesilimu na kuwa chini ya Bwana Mtume Muhammad, wakatoka watu wa familia yake kama kumbukumbu inavyoeleza kwenda kufanya ibada ya hija. Ibada ya hija baada ya zama Zaidi toka achukuliwe mateka na kuuzwa na kupewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiba.
Kabila la Kalb walipokuja Makka kufanya ibada ya hija, wakamuona Zaid ibn Harith, faraauhu faarafahum waarafuhu. Zaid akawajua na wao wakamjua Zaid ya kwamba huyu ni Zaid, na Zaid akawajua wao kwamba hawa ni kabila letu. Kila mmoja akamjua mwendani wake. Baada ya muda Zaid kuchukuliwa mateka na baada ya Zaid kusilimu, wale kabila lake baada ya kumfahamu Zaid yupo, wakarudi walipotoka, wakampa habari baba yake kwamba tumemuona Zaidi na yuko mahali fulani, mji fulani, yuko mahali fulani na mji fulani. Baba alipopewa habari ya kwamba mwanaye yu hai na yuko Makka, akatoka yeye na ammi yake, bimaana ammi yake Zaid, sio ammi yake babake Zaidi. Babake Zaidi akatoka bimaana Harith na ammi yake Zaid ambaye ni Kaab, wakawa wanakusudia Makka kwenda kumtafuta Zaid ibn Harith. Wakaenda wakapambana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kueleza yuko kwa Bwana Mtume Muhammad huyu bwana, baada ile kabila la Bani Kalbi kwenda kumweleza babake ya kwamba huyu mwanao yuko na nani? Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipokuja na kutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wataka kutoa fidia ili wamkomboe Zaid ibn Harith, wamkomboe Zaid ibn Harith. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mimi sina haja ya fidia, hana haja ya fidia kwa mwana wao, ila liliopo ni kuchaguzwa baina ya Bwana Mtume Muhammad na baina ya babake Zaid. Bimaana Zaidi achague mwenyewe, imma amkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au amkubali baba yake na ammi yake. Ikawa uchaguzi wapitia kwa njia hiyo. Haina haja mtoe chenu, mwana wenu huyu hapa ni aje mwenyewe aeleze ananitaka mimi ama anawataka ni nyinyi. Akiwataka nyinyi mchukue, na kile chenu ambacho kwamba mlichokuja kutoa fidia pia mwende nacho. Akinitaka mimi na nyinyi mukubali matokeo, abaki na mimi, abaki na mimi. Zaidi alipochaguzwa baina ya familia yake, Mtume kwanza akamwita akamwambia, baada ya kuja wale mabwana, hal taarifu haulai, je, wawajua hawa? Mtume muuliza Zaid, je, wawajua hawa? Baada ya wale mabwana wamekuja na ile fidia, wataka kumkomboa Zaidi. Mtume akamwambia Zaid, hal taarifu haulai, je, wawajua hawa? Zaid akasema naam, ndio nawajua. Hadha abi wa hadha ammi, huyu ni baba yangu na huyu ni ammi yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Zaidi pale pale, ana man kad arafta, mimi ni yule ambaye kwamba wewe umemjua toka zamani, bimaana wanijua kutoka zamani, hali yangu na sifa yangu na matendo yangu na vile nilivyoishi na wewe. Bimaana raaita suhbati, umeona ule urafiki wangu, au bimaana mtangamano wangu mimi na wewe. Sasa liopo fakhtarni au ikhtarhuma, wamekuja na fidia, mimi sina haja ya fidia kukombolewa kwako, nalotaka ima fakhtarni, unichague mimi, au ikhtarhuma, au wachague hawa wawili, bimaana amchague baba na ami yake, au amchague Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kauli ambayo kwamba iliyotoka kwa Zaid, ma uriduhuma, siwataki, hamtaki baba, hamtaki ami, siwataki. Wama ana alladhi au ma ana billadhi akhtaru alayka ahadan, Na wala sitothubutu siku yoyote mimi nimchague mtu mbele yako ama zaidi yako. Hawa wawili siwataki, ni baba yake, ni ammi yake, ndio waliomzaa, lakini akawa anamkataa ami yake na baba yake kumkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku akimwambia Mtume Muhammad, wala sitothubutu kumchagua mtu yoyote zaidi yako, wala sitothubutu kumchagua mtu yoyote zaidi yako. Anta minni makana al-abi, wewe Muhammad kwangu mimi ni daraja ya baba na ni daraja ya ammi. Makana abi wal ammi, wewe kwangu mimi ni daraja ya baba na ammi. Kwa hivyo sina haja na hawa, mimi nina haja na wewe. Wewe ndio babangu, wewe ndio ammi yangu, na wala sitothubutu mwingine kuingia kwenye nafasi yako. Mapenzi ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyomlelea Zaid ibn Harith. Baba na ammi waliposikia maneno ya Zaid kumkubali Bwana Mtume Muhammad, kumkataa yeye na kumkataa ammi yake, wakimwambia mwana, waihaka ya Zaid, nini unaofanya wewe Zaid? Mbona unafanya maovu wewe Zaid? Tumetoka tulipotoka, tumekuja kukutafuta, tumekuja na fidia kukukomboa. Leo tukataa damu yako, leo tukataa wazazi wako. Kwa nini wafanya hivyo? Atakhtaru al-ubudiyya ala al-hurriya, watagua utumwa juu ya uhuru wako. Bimaana wataka kuwa mtumwa, wapendelea uendelee na utumwa kuliko kule kukombolewa uwe huru. Watagua utumwa juu ya baba yako na ami yako. Zaidi akajibu pale pale kuambia, naam, ndio mimi nachagua utumwa kuliko huria, nachagua utumwa kuliko baba na kumliko nani? Ami. Baba akamrudi akamwambia, haraaita min hadha arrajul shay'an, je, umeona kwa huyu mtu kitu chochote? Bimaana wakimkusudia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kitu gani kilichokupelekea wewe umpende zaidi huyu bwana, umchague yeye? Na naam, sote twatakiwa tumchague Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi yako yawe makubwa kwa Bwana Mtume Muhammad kuliko mzazi wako wa kiume na mzazi wako wa kike. La yu'minu ahadukum hatta akuna ana ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Mmoja wenu hatokuwa na imani, mmoja wenu hatokuwa na imani mpaka mimi Muhammad, bimaana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niwe napendekeza kwake yeye kuliko mzazi wake, kuliko mwanae, kuliko watu wote, kuliko mali yake. Bali Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ametuambia leo tutakupokuwa sisi mapenzi yetu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamepungua, akatuambia fatarabbasu hatta yati Allahu biamri. Lau mutakuwa nyinyi mwapenda wazazi wenu, mwapenda watoto wenu, mwapenda mali yenu, mwapenda maskani zenu, mwapenda kila kitu chenu zaidi ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jihadi, ukawa hapa pametajwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni maana sasa ikiwa mapenzi yako yako upande mwingine zaidi ya upande wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atuambia fatarabbasu hatta yati Allahu biamri, jiandaeni, jiandaeni vibachi vyaja, jiandaeni msioyapenda yaja kwenu nyinyi, jiandaeni mazito yaja kwenu nyinyi. Ndio haya ya leo ambayo kwamba yametufikia. Haya ya leo yametufikia ni kwamba twajipenda sana sisi kuliko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo uko tayari utoke na povu, utetee mali yako, utetee familia yako kwa madhila yanawapitia, lakini huko tayari kumtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maovu anayotendewa. Wangapi wa Denmark Wa Denmark walimfanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kibonzo, na Waislamu wayaona wakwambia ni hurriyatul i'tiqad. Hurriya al-i'tiqad ni kwamba ni uhuru wa kuabudu, uhuru wa kuabudu. Watu wamesimama, ni uhuru wa kuabudu, na yule ambaye kwamba atakayesimama kuyatetea yale hupewa jina ambalo kwamba lisiokuwa lake, bali wengine wafungwa haswa. Leo Saudia ni wanazuoni wangapi wamefungwa kwa kumtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yule mmoja alisimama kutetea kufanywa kwa Bwana Mtume Muhammad ubonzo ambao kwamba uliomfanya Denmark, yuko ndani na kila ikifika kutoka ongezewa miaka, Khalid Rashid. Na ni wangapi ambao tuwajua wako ndani leo sababu ya kumtetea Bwana Mtume Muhammad? Sasa ikiwa sisi tunawafunga wale ambao hatutaki kumtetea Bwana Mtume Muhammad mwanzo, tuona uzito wa kumtetea Bwana Mtume Muhammad mwanzo, kisha na wale ambao kwamba Mungu aliowapa imani wamtetea Bwana Mtume Muhammad, wewe wamshika wamfunga, watarajia maisha atakuwa mazuri? Na tushaambiwa fatarabasu hatta yati Allahu bi amri, tegeni tu kibati chaja, kwa sababu mapenzi yenu yamepondoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hurriyatul i'tiqad ndio ambayo kwamba kisingizio ambacho kipo, hurriyatul i'tiqad. Naam, hurriyatul i'tiqad, lakini mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad. Wewe wafanyiwa istizai Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tushaambiwa ya kwamba ile istizai anaofanyiwa Bwana Mtume Muhammad ni moja, ikiwa nyinyi mumeridhia pia mumekufuru. Kad kafartu ba'da imanikum, kad kafartum ba'da imanikum. Ni mtume tumpende kushinda nafsi zetu, kushinda mali yetu, kushinda watoto wetu, kushinda watu wote. Bwana Mtume Muhammad awe yeye ndiye nani? Yuko mbele yetu. Na ndiyo maana walipofahamu wenye imani yale matendo ya Bwana Mtume Muhammad, uzuri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wawakataa familia yao, wawakataa wazazi wao, wakataa uhuria wao, wako tayari kuwa katika ubudia, lakini wako wawe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wawe chini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba anamwambia mwanawe, atakhtaru al-ubudiyya ala al-hurriya, atakhtaru al-ubudiyya ala abika wa ammik. Mwana anamjibu anamwambia naam. Haitosheki mwana kumwambia baba naam, baba anamrudi amwambia hal raaita min hadha ar-rajuli shay'an, je, umeona kitu kwa huyu bwana chochote ambacho kwamba kilichokuvutia wewe umkubali yeye usitukubali sisi? Naam, ameona. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka latahdi ila siratin mustaqim. Hili tosha kwamba aliona, hasemi urongo, ni muadilifu, ni rahimun kwa bilmu'minina raufun rahimun azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Linalokupateni nyinyi mtume lamtia dhiki, lamsumbua. Bilmu'minina raufur rahim. Ni yapi mengine ambayo kwamba yaliyo mazuri kushinda haya? Wewe mtu akikuondoshea matatizo ulionayo ya nini ya kimaisha, wewe wampenda kupendukia, na hata kama ana maovu tayari wamtetea kwamba wewe yule wamzulia, najulikaniwa ni jambazi mfano, labda nkupa kijilaki kimoja ama vilaki viwili, tayari wewe wasimama, yule bwana wamzulia. Mwanasiasa akija, wanasiasa ni warongo kupendukia, lakini maadamu amekupa 100,000 ama 10,000 tu, tayari wewe povu la kutoka wamtetea, hali ya kuwa ni jirongo, hali ya kuwa wewe mwenyewe pia wakudhulumu, lakini amekufanyia wema. Ghaidhun min faidh, kichache katika kingi ambacho anakupokonya wewe, tayari wewe wasimama wamtetea ya kwamba huyu ni Saidina Abubakar, wampa jina mpaka Saidina Abubakar. Tuliona mpaka wale wasiokuwa Waislamu watu waliwapa jina wana sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu ya nini? Mulk, pesa, kwa sababu ya haja walizozipata. Sasa ikiwa wewe waweza msifu mtu ambaye kwamba yuwakuibia, lakini hukupa kidogo, ukasahau ulichoibiwa, ukakumbuka kile ulichopewa, na ukasimama ukamtetea, ukasema ule uovu alionao ni nyinyi mwamzulia, huyu mtu ni msafi kama pamba au ni msafi kama barafu, kwa sababu ya shilingi 10, 200 au 1000. Iweje Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Yale yanawasumbueni, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni ugumu wa maisha, ikiwa ni kadhaa kadhaa, almuhimu lenye kuwasumbua, Bwana Mtume Muhammad lamtia dhiki, lamkosesha raha. Kisha baada ya hapo, bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole, rahimun. Zaid ibn Harith kwa nini asimchague Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mimi na wewe kwa nini tusimchague Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tumkubali baba yetu. Baba yetu mwenyewe ukimkosea kidogo tayari ukufukuza, toka hapa nyumbani wewe, leo asipewe kula huyu, asilale huyu. Na naam, umemkosea, ni makosa kumkosea mzazi wako, ni makosa kumkosea mzazi wako, lakini aonyesha kinyume na yale mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad kwa umati wake. Walipokuwa akimkosea Mtume akiwapa udhuru. Angalia kina Hatib bin Abi Balta'a wamkosea Bwana Mtume Muhammad, yeye ni mmoja katika washuhudia wa vita vya Badri, anaandika barua anapeleka Maka kwamba Mtume anakuja Fathi Maka, na ilipojulikaniwa kuletewa wahi Bwana Mtume Muhammad na Mtume kumtuma Saidina Ali na kushikwa yule aliyetumwa kwa ile barua na kueleza nimepewa na Hatib bin Abi Balta'a, na Hatib bin Abi Balta'a kuitwa na Bwana Mtume Muhammad na kuulizwa ile hali ambayo kwamba iliyompelekea mpaka afanye vile. Masahaba wasema tuache tumchinje huyo, tukumkate kichwa chake. Mtume asema la, innahu shahida Badra. Hatib ameshuhudia Badri, ni mumin, ni mtu ambaye kwamba yuko na sisi, amsamehe Bwana Mtume Muhammad. Na mangapi alifanyiwa, yuwasamehe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume aliwauliza baadhi yao, mbona mwafanya hivyo? Wasema tumesoma toka zamani, wewe hulipi ovu kwa ovu, bali unalipa ovu kwa wema. Wamesoma mpaka kutoka Torati, walipa ovu kwa wema. Ikawa Zaid bin Harith amchagua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya familia yake kumuuliza, hal raaita min hadha ar-rajuli shay'an? Akasema ma ana billadhi akhtaru alayhi ahadan. Falamma raahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ile hali ambayo kwamba Zaidi anaoisema mbele ya wazazi wake, Mtume alipomuona pale pale akaeleza, ya man hadhar, enyi ambao mumehudhuria hapa katika hunu kongamano au katika hunu mkusanyiko wa kuchaguzwa Zaid baina ya baba na ami na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya Zaidi kumchagua mimi, sasa na washuhudisheni. Wanazuoni waeleza kushuhudisha huku Bwana Mtume Muhammad haya ambayo kwamba anaoshuhudisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwapa imani wale wazazi wake wajue ya kwamba mwana wao yuko kwenye mikono salama. Ya man hadhara ishhadu anna Zaidan ibni yarithuni wa arithuhu, enyi ambao mumeshuhudia haya ambayo kwamba yanaopitika hapa sasa, mumeshahidi ya kwamba Zaidi ni kijana changu, nitamrithi na yeye atanirithi, nitamrithi na yeye atanirithi. Falamma raa dhalika abuhu wa ammuhu tabat nufusuhuma wansarafa, baba na maami walipoyaona na kuyasikia yale maneno ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyowaambia wale waliohudhuria, Zaidu ibni yarithuni wa arithuhu, wakawa ni wenye kupumbaa na yale maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo wakaondoka wakiwa ni mutmainnin au mutmainnin, ni watu ambao kwamba wenye utulivu, wakajua ya kwamba mwana wao Yuko kwenye mikono salama. Ingawa baada ya hapo ikaja kaondoshwa ile tabani, akaambiwa Bwana Mtume Muhammad, ud'uuhum liabaihim, ud'uuhum liabaihim. Baada kutokea yaliyotokea, Mtume kumuoa Zaid, kumuoa Zainab binti Jahshi na kuachwa, na Mtume kumuoa yule binti ambaye kwamba aliyeachwa na nani? Na Zaidi, kwa sababu wao katika itikadi zao zamani walikuwa yule ambaye anaolewa na kijana aliyofanyiwa tabani, yule aliyemfanyia kitabani yule kijana hafai kumuoa wakati anapomwacha. Bimaana kama Mtume Muhammad alimfanyia tabani Zaidi kwamba ni mwanae, ni maana ya kwamba Mtume hafai kuoa kile ambacho kwamba kilichoolewa na nani? Na Zaid, kwa sababu baba hawezi kumuoa nani? Mke wa mwanae ambaye aliolewa na mwanae katika sharia. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akaliondosha kuonyesha hawa ni watoto wa tabani, hawa wanafaa kuitwa kwa majina ya baba zao, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah. Ikawa imeondoshwa na ikaruhusiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuoe yule mke wa Zaidi ambaye kwamba aliyokuwa ameoa. Kwa hivyo huu ndio Uislamu wa Zaid ibn Harith, na ndiyo mambo yaliyopitika baina ya Zaid ibn Harith na familia yake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kisa ambacho kwamba ni kirefu, lakini tutakomeka kwa sababu tumeambiwa mwisho saa 8. Tutakomeka kwa kile ambacho kwamba tulichokieleza. Mwenyezi Mungu atutie taufiki kiwe ni chenye kutusaidia, na ikiwa kuna makosa Mwenyezi Mungu ni yangu kwanza, na Mwenyezi Mungu aturekebishe ndimi zetu ili tuweze kuzungumza usawa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ahsantum.
رمضان.